E bwana, Waswahili wanakuambia kazi na dawa. Kabla sijakukaribisha katika episodi ya 225, basi acha nikukaribishe na ujumbe safi kabisa kutoka kwa mdhamini wetu anayetupa shavu tuzidi kusonga mbele zaidi. E bwana, ni mkali wanamwita Pirate Studio, baba la baba. Mkali huyu anapatikana pande za pale Mbagala rangi tatu, mtaa wanaita Kibendera, ni opposite na Serengeti Lodge. Ukifika pale unajipatia huduma zetu safi kabisa, ma DJs wote, movie zilizotafsiriwa na movie ambazo hazijatafsiriwa zinapatikana pale kwake. Lakini pia usisahau ukifika pale kwa mkali huyu unakwenda kujipatia zile katuni safi kwa ajili ya watoto, zile series za kijanja. Lakini pia bila kusahau single movies zote, nikiwa namaanisha single movies za Kichina, Kikorea, Filipino, Thailand, bila kusahau movie za Kizungu pamoja na movie za Kihindi wajanja tunaita Bombay. Twende katika episodi ya 225 hii hapa inasonga mbele zaidi kwa udhamini mnono kabisa mzee mzima wanamuita Pirate Studio kutoka pande za pale Mbagala rangi tatu. Nini kitakachofuata katika episodi ya 225? Basi bila kupoteza time, hii hapa inafuata 225. Nenda kwa mtaalamu wanamuita Pirate Studio kwa ajili ya kujipatia huduma zetu bila mashaka. Hii hapa twende sambamba. E bwana, kumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 224. Hii hapa ni 225. Nini kitakachofuata sijajua, twende sambamba. Ayani anashangaa Faltu kafikaje hapa eh? Ayani kaielewa hii mzee baba, tayari kashazungusha sahani. Binti alipiga makelele Faltu ste,
क्या थाल पकड़ो।
njoo kamata sahani. Tayari ameshashiriki ibada tayari mbele ya miungu, imekamilika hiyo. Sasa Ayan maisha yake yatakuwa salama kwa sababu aliyefunga kwa ajili yake amefanya naye ibada.
तो भाई साहब ये डील हो गई done.
Tunarudi huku upande wa pili baada ya mambo kukamilika. Mr. Udanga anasema kaka mkubwa, deal imekamilika. Ehe. Wakati muda huu wako pale, Faltu huyu hapa. Mbona kama ana begi?
मुझे आप सबसे कुछ जरूरी बात करनी है।
Jamani, na mazungumzo muhimu sana nataka nizungumze na nyie.
Ayan, तो तुम भी यहीं हो, Permission लेनी थी।
Ayan, na wewe bora uko hapa. Nahitaji ruhusa kutoka kwako kuhusu
इस बात की।
फालतू
Faltu.
ये सब क्या है?
Mwanangu, hichi ni kitu gani?
तो
Unaelekea wapi?
कहीं भी जाए हमें उससे क्या लेना देना।
Hasa hata kama anaondoka ina faida gani? Mwache aende.
फालतू क्रिकेट एकेडमी जा रही है,
Anasema Faltu anaelekea Cricket Academy. Anakwenda kuishi huko kuanzia sasa.
तो वो 7 दिन के लिए कैंप में ही रहेगी और फिर कैंप के बाद टूर्नामेंट के लिए तो वैसे भी उसे वहीं रहना था।
Anaambia atakwenda kuishi kule kwa muda wa siku 2 au 3. Zikizidi sana siku 4.
Ayan, जो नौकरानी वाली बात तुमने फालतू से कही थी,
Ayan anasema huyu Faltu ni kijakazi wetu hapa na wewe ndio uliyemleta hapa nyumbani.
फालतू ने भी घर,
Unaweza ukampa ruhusa Faltu akaenda kujiunga na academy ya cricket kule.
तुम तो जानते हो ना,
Sababu wewe unajua kwamba huyu alikuwa ndoto zake ni nini.
कर्जा नहीं चुका।
Sasa sidhani kama kutakuwa kuna sababu labda kutaka kumzuia aendelee kubaki hapa nyumbani.
Tanisha जी, पहले इस घर में काम करके मैं थारा कर्ज ना चुका पाई, पर हमारा वादा है थारे से, बड़ी क्रिकेटर बनने के बाद थारी एक एक पाई तने वापस लौटा दूंगी। और जब मैं पैसे लेकर वापस आऊंगी ना, थारे को भी पैसे लेने पड़ेंगे।
इस घर से निकलने के बाद मेरे पैसे तो तुम तब लौटाओगी ना जब cricketer.
Sasa mtoto wa kike alimwambia kwamba Tanu, usiwe na pressure. Mimi naenda kujifunza, naenda katika mazoezi ya cricket.
कल ही
Nikifanikiwa kupata pesa nitakuja kulipa madeni yako yote na basi mimi nitakuwa niko huru.
बहुत सारा पैसा मिला है,
Basi mtaalamu alimwambia ukifanikiwa kuingia katika mchezo wa cricket vizuri na ukafanya vyema utapata pesa mingi sana.
तुम्हारा एक एक छक्का लाखों में जाएगा।
Yaani kwa shot moja tu ya maana pesa nyingi utapata kama Tanu.
तो तब हो बनेगी, और उसके लिए पहले अच्छा इंसान बनना होता है, जो ये बन नहीं सकती।
Sasa mtaalamu alisimama akasema kwamba Tanu, wala huna sababu ya kuniambia chochote kuhusu huyo. Huyu mwanzo alikuwa ni mtu mwema, alikuwa binadamu, lakini sio kwa sasa. Binti kabidi achukue baraka kwa mzee mzima Mr. Udanga.
नाना अंकल जी बहुत टाइम हो जाएगा।
Akamwambia hapana Uncle G. Anasema ni muhimu sana kuchukua baraka kutoka kwako kwa sababu nakwenda kushiriki katika timu. Anapita kwa watu wazima wote kwa ajili ya kuchukua baraka.
बेटा तुमने कितना अच्छा सरप्राइज दिया।
Mwanangu. Anasema umenishangaza sana ujue.
बनने जा रही है,
Lakini usiwe na mashaka yote, hamna ambacho kinachoharibika.
World की बेस्ट क्रिकेटर बन के लौटना।
कुमकुम आंटी,
अरे All the best.
Kakua nti kaambia wewe. Kila la kheri.
चलती हूँ अंकल जी।
Mimi naenda zangu mjomba. Alijaribu kuchukua baraka kwa watu wazima lakini walisita hata kumwekea mkono kichwani kumpa baraka. Akajiuliza kambakiza nani? Kambakiza Ayani. Huyu pia anastahili kushikwa miguu kwa sababu ni mume wake. Ayani kaondoka kwa hasira. Sio kwamba amekasirika kwa sababu gani, Ayani kakasirika kwa sababu Faltu kwa nini anaondolewa hapa nyumbani. Na ndio roho yake. Pale alipokuwa amekanyaga Ayani, binti kadondosha kitambaa makusudi. Alafu kile kitambaa kwa sababu kilikuwa pale miguuni kwake, alichokifanya binti, wanamwangalia tu. Binti alichofanya pale alipokuwa amekanyaga Ayani, basi akashika kwa miguu yake kwa sababu alistahili kushika miguu. Sasa aliposhika pale alikoshika alikokanyaga Ayani, akaweka kichwani kwake. Binti kagundua kwamba huyu binti bado anatukuza kwenye moyo wake kwamba Ayani ni mume wake.
ये जा रही मंजूर।
Hapo ndipo alipozidi kujikokea moto mzee baba.
एक बार फालतू अकेडमी में एंटर कर जाए,
Akakumbuka mama yake alimwambia nini?
शुरू कर दे
Mama alimwambia kwamba pindi Faltu atakapojiunga katika chuo cha cricket, takuwa tumeshamaliza kila kitu.
रहेगी बदनामी हो
Hakuna ambacho kitakachoharibika.
उसे।
Nitahakikisha namtimua katika mji huu kijanja sana na hakuna mtu yote atakayeweza kujua.
के लिए तो यही सही सजा है।
Alimwambia mama, unachokizungumza uko sahihi kabisa na wala hata haujakosea.
क्या अंजाम होता है उसके बदलते तेवर देखकर तो मुझे यकीन आ गया है।
Unajua mimi kuna muda nashindwa kuamini hichi ambacho kinachoendelea
इसलिए एक्सेप्ट किया है
na kuna muda nashindwa kukubaliana na hichi kabisa ambacho ninachokiona.
उसे अपने रिश्ते का सच बता सके। इससे तो हम जितना सोचते थे उससे भी ज्यादा चालाक निकली।
Don't worry sweetheart,
Alimwambia usijali kipenzi changu.
और नहीं जानती कि उसका पाला किससे पड़ा है। तो बस उसे ट्रायल मैच के लिए
Basi alimwambia cha msingi kwa sasa unachotakiwa ni kuvumilia tu kwa muda mchache, alafu subiri uone kitakachotokea.
देखना। नाम से
Kwanza kabisa nitamuingiza katika mazoezi ya kwanza, alafu nitamwambia trainer amfanyie makusudi na kisha kumsafirisha. Binti alikuwa anakumbuka alivyokuwa amepanga na mamake. Faltu, twende basi nikupeleke academy nikakuacha mara moja.
मैं तुम्हें अकेडमी छोड़ देती हूँ।
कहना भारत हरा तनिषा जी।
Binti alimwambia nikushukuru sana sana Tanisha ji.
Academy.
Basi huyu ni wa kumpeleka kule. Safari imeiva ya binti kwa ajili ya kuelekea kule academy.
कहना पड़ेगा, तन्नू का दिल बहुत ही बड़ा है।
Baba anasema tuachane kwanza na hadithi hizo, lakini moyo wa Tanu ni moyo mzuri sana, yaani yuko tofauti sana Tanu kuliko chochote.
We are really lucky to have her.
Kiukweli binti ni mwenye bahati moja kubwa sana. Jomba kaingia chumbani kwake na hasira kinyama.
जब मेरी सारी प्रॉब्लम्स की जड़ इस घर से चली गई है,
Yaani kila nikisema kwamba ile tatizo nimelitoa na kulipeleka mbali, lakini bado tatizo liko pale pale.
गुस्सा क्यों आ रहा है?
Sasa kwa nini nakuwa na hasira baada ya binti kuondoka katika hii nyumba? Ate. Hasira kinyama. Haelewi kwa nini anakuwa na hasira. Hajui kwa nini anakuwa na hasira.
से तो चली गई है वो,
Anasema kama kaamua kuondoka sikashaondoka. Sasa mimi nakuwa na hasira kwa sababu gani?
से भी निकलना होगा।
Na hasira zangu mimi ni za nini sasa? Kwa nini nakuwa na hasira?
अपनी लाइफ का एक और सेकंड भी उसके बारे में सोच के
Yaani nasielewi kwa sababu gani nakuwa namfikiria huyu mtu kwenye akili zangu muda wote kiasi hichi, kwa sababu gani? Sasa huku ndo kimbembe.
कुछ भी नहीं बचा है।
Sasa Jomba anasema kwamba inawezekana vipi binti akaondoka hapa na nimeshindwa kumsaidia abaki hapa. Hivi utanu kwa nini kampeleka Faltu Academy sasa?
को अकेडमी लेकर चली
ना हम लोग फालतू को रोक सकते हैं।
Tumejaribu namna ya kufanya tumeshindwa. Tumeshindwa kumzuia Faltu asiondoke. Haya tunafanyaje?
है सेठ।
Lakini tatizo liko kwako wewe Sid.
चली गई ना।
Si umemwacha Faltu kaondoka. Haya mpango wako unakwenda kukamilishaje? Umefeli. Mama, mimi sijafeli bado. Lakini ngoja kwanza niangalie kitu kinachokufanya. Hii ni 225, kumbuka, na kukaribisha katika episode 226 tujue kitu gani kitakachofuata katika huu mtanange safi wanaita Faltu.
पूरी मेहनत में ना पानी।
Nini kimemkuta Siddharth, mbona kageuka ghafla afu akasita kuongea?
जो भी है
Majibu tunakwenda kuyapata katika episode ya 226.
Vishal
Ndipo tunakwenda kupata majibu kamili. Twende sambamba.
पास रख सकते हैं और जो नहीं रख पा रहे हैं उनके लिए।